Na usalama ili kuvifanya kuwa walinzi wa katiba, haki za binadamu na uhuru wa wananchi kufanya shughuli zao kwa mujibu. Serikali yangu haitatumia vyombo vya ulinzi na usalama dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa na wakosoaji wake au vyombo huru vya habari. Serikali itaendeshwa kwa kufuata misingi ya utawala wa sheria zinazoendana na matakwa ya katiba na ya mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeikubali na kuiridhia. Endapo nitapata dhamana ya kuwa rais wa nchi yetu, nitakuwa mfariji mkuu. Sitakimbilia mafichoni kijijini kwetu Mahambe endapo nchi yetu na wananchi wetu watakabiliwa na majanga, yawe ya asili kama matetemeko ya ardhi au yawe ya maradhi kama COVID-19. Kama rais, nitakuwa mstari wa mbele kuwapa waliofikwa na majanga hayo faraja na misaada na afueni za kibinadamu watakazohitaji. Tofauti na sasa, kamwe sitawasimanga, kuwakejeli au kuwatweza waliofikwa na maafa. Tofauti na Rais Magufuli, endapo nitachaguliwa katika nafasi hii ya juu kabisa katika nchi yetu, nitatii, kulinda na kuhifadhi mfumo wa vyama vingi vya siasa kwa kuondoa vikwazo na vizingiti vyote vya kikatiba, kisheria na kiutendaji vinavyozuia.